Bwana Yesu apewe sifa sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kutupa tena hii nafasi. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi na sisi tunaipokea nafasi hii. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu. Ninakukaribisha katika ibada hii. Tuna semina. Tuna ibada ya semina, na sehemu hii ya semina hii ni sehemu ya pili ambayo wengi mmekuwa mkisubiri sehemu hii ya pili. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya ile sehemu ya kwanza ya semina hii, ambapo kile ambacho Mungu amekikusudia hakika ninaona kinafanyika. Imefungua ufahamu wa wengi, imebadilisha maisha ya wengi, imeinua wengi neno la Mungu kupitia semina hii. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nitakwambia somo ambalo tunakwenda nalo, alafu tutakwenda kufungua ibada hii kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu najua wengi mmekuwa mkisubiri nafasi hii, na kama nilivyoshuhudia katika somo la kwanza au sehemu ya kwanza ya ibada hii ya semina hii, kwamba katika vita utumishi wangu wote wa kufundisha hii mafundisho hili ya semina hii, ni kwa kweli nimepata vita sana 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 sana, kwa sababu adui amekuwa hataki hichi kitu kanisa la Bwana lijue. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Nimekuambia ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Karibu sana, na Mungu akupe unyenyekevu wa kulipokea neno lake. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Usiweke kwa mtumishi, mimi ni chombo tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengi wameisubiri nafasi hii, hakika Mungu ametupa nafasi. Tumeshinda. Amen. Tumeshinda. Baba, nasema asante kwa nafasi uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kunisimamisha tena Bwana. Ni kama chombo chako nimesimama kwa ajili ya utukufu wako Baba. Asante kwa kutupa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa maana tuko ndani yako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana. Baba, ni siku ya pili ya semina hii, sehemu ya pili ya somo hili Bwana, ambalo umeachilia mwenyewe kwa neema yako na kwa wakati wako. Baba, asante kwa maana umenivukisha milima na mabonde. Adui amejaribu kunivuta nyuma, lakini Yesu umenishindia. Nami nakushukuru kwa maana nimesimama kwenye madhabahu yako hapa kwa ajili ya utukufu wako, kukuhubiri wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neno lako lo hai. Baba, neno lako likapige mbio sasa, neno lako likatembee mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Neno lako lenye nguvu ya kupasua pasua, neno lako lenye nguvu ya kung'oa na kujenga, ni neno ni wewe mwenye Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, katika damu yako takatifu nimesimama mimi kuhani wako, mtumishi wako, mtumwa wako na kanisa lako lote nikiwa nimelibeba Bwana, na kusii Baba rehema zako na msamaha wako juu yetu. Ninaingia na damu ya Yesu kwenye kiti chako cha rehema na kusii msamaha wako juu yangu na juu ya watoto wako wa kike na wa kiume. Ninakuomba Bwana msamaha wa damu yako takatifu kapate kupita sasa. Turehemu Bwana, turehemu sisi. Kiasi cha wingi wa huruma na rehema zako uyafute makosa yetu kabisa. Utuoshe kwa damu yako takatifu. Damu yako ikafute hati zote za mashtaka za ule mwovu adui shetani. Damu yako Yesu ikawatakase watoto wako sasa Bwana. Takasa kutoka utosi wetu mpaka unyayo wetu. Takasa fahamu zetu katika kulipokea neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu, endelea kuongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako. Sante kwa maana uliijua siku hii Bwana, kabla hata sisi hatukuijua. Basi tunajimimina kwako. Jenga mioyo ya unyenyekevu Baba ndani yetu katika kulipokea neno lako lililo uzima wa maisha yetu na taa na mwanga wa miguu yetu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninawaalika malaika wa Mungu katika ibada hii, malaika wa Bwana katika ibada hii, mkasikilize nasi neno la Mungu lo hai katika jina la Yesu, na mkatende sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maanga yote na mbingu zote. Kwa jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya kikwazo yoyote ile iliyojiinua, inayojiinua na itakayojiinua juu ya ibada hii, haitakuwa na mamlaka tena, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu Ninakushinda shetani Lucifer na mawakala wako wote, na kwa neno la ushuhuda wangu kwa jina la Yesu Kristo nalifufua kusudi la Mungu kupitia semina hii, kupitia neno hili juu ya kanisa la Bwana. Kwa jina la Yesu natamka mwili wa Kristo kukamilika kupitia neno la Mungu lilo hai. Sante Roho Bwana, tuhudumie upendavyo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tuhudumie upendavyo. Roho wa Bwana Yesu, tusaidie. Wewe ndiye msaidizi wetu, mwalimu wa walimu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sante Yesu, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kuamini, nasema asante Yesu. Amen. Amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi somo tunaloenda nalo leo hii ni somo la pili, maombi ya usiku kama sadaka na nguvu ya kunifanya nishinde na niwe wa tofauti maishani mwangu. Maombi ya usiku kama sadaka na nguvu ya kunifanya nishinde na niwe wa tofauti maishani mwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Kanisa, kwa nini unatakiwa kuamka kati ya mida ya saa 6 usiku na saa 11 ili uombe kwa jina la Yesu? Mungu anaongea na wewe leo akupe huu ufahamu, na huu ufahamu tunavyoongea hivi, katika somo la kwanza tumepokea shuhuda nyingi nyingi sana ambapo watu wameona maisha yao yakibadilika kupitia neno hili. Kwa hiyo ninachoomba kile ambacho Mungu amekikusudia kipate kutimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Yesu uliokombolewa kwa damu ya Yesu, kwa nini unatakiwa kuamka kati ya mida ya saa 6 usiku na saa 11 ili uombe kwa jina la Yesu? Na kumbuka hapa ni Mungu anaongea na kila mmoja moyo binafsi. Kwa hiyo usianze kufikiri kikundi hapa. Hapa ni Mungu anaongea na mtoto wake yeye binafsi, ambao ni wewe unayesikia sauti hii. Niko hapa kukwambia wewe kama mtoto wa Mungu unataka uwe wa tofauti katika dunia hii, na unataka maisha na matokeo ya maisha yako yasiwe ya kawaida bali yawe ya ushindi, basi unatakiwa ukatae maisha ya kumtafuta Mungu wako kwa masaa machache yale ya Jumapili. Kumbuka niliongelea hili hata katika kipindi cha kwanza. Nitarudia utangulizi ule wa kipindi cha kwanza, alafu tutaendelea na zile pointi tulipoishia pale namba 8, sawa? Nakwambia hivi, kama unataka maisha yako yawe ya tofauti hapa duniani, basi kataa maisha ya kumtafuta Mungu wako kwa masaa machache ya Jumapili kwa Jumapili. Kataa Ukristo wa kuzungumza na Mungu wako dakika 2 wakati unaingia kulala na dakika 2 ukikurupuka kitandani. Ukristo wa kuomba maombi yako ni yale ya chakula tu, Baba bariki chakula ile, umemaliza. Ukristo ule unapoingia kitandani, asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ile ile, umemaliza. Ni dakika moja tu umemaliza, unalala. Ukilala hapo unakurupuka saa 2 asubuhi. Ukitaka maisha yako yawe ya kawaida, ishi hivyo. Lakini kama unataka maisha yako yawe ya tofauti na ya ushindi, utege sikio lako haya ninayokuambia. Leo kwa neema ya Mungu nitaendelea sehemu ya pili ya somo hili. Utangulizi ni kama sehemu ya kwanza nimekwambia, ili yoyote anayeanza kusoma au aelewe au kusikia neno hili apate kuelewa, alafu tunaendelea na zile pointi zetu kwa kadri Roho wa Mungu anavyotuongoza. Sikiliza. Maombi ya usiku huwa yanaitwa maombi ya sadaka. Kwa nini yanaitwa maombi ya sadaka, Mama El? Ni kwa sababu kuna kitu umeacha, kuna kitu umejinyima. Mfano, umejinyima usingizi usiku. Kuna wengi wanaenda kwenye mastarehe. Wewe umejinyima starehe, umejinyima usingizi, unaingia kwenye gharama ya kuutoa muda wako kwa Mungu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kumtafuta Mungu. Ndio maana yoyote anayesimama usiku kwa ajili ya kitu cha Mungu, huo unaitwa ni muda wa ziada, muda wa sadaka, muda wa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kama vile maombi ya mfungo, si ndio? Kuna kitu unajinyima kuutafuta uso wa Bwana, kuutafuta ufalme wa Mungu.
Sasa ndio maana maombi ya wakati huu huwa yana nguvu sana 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 na yana matokeo makubwa sana sana sana. Na shetani analijua hili, kwa hiyo anachofanya anawakosesha watoto wa Mungu maarifa. Anawafanya watoto wa Mungu wakilala ile saa 2 usiku waamke saa 2 asubuhi. Na anawafanya watu wake yeye usiku wasujudu kwenye madhabahu zake wamtafute yeye. Kwa hiyo unakuta ya kwamba wewe unayemtaja Yesu, unasema Yesu Yesu, unasema umeokoka, unasema una jina la Mkristo, lakini maisha yako tukiangalia ni heri wale wasiokuwa na Yesu. Kwa sababu gani? Huna maarifa. Na Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wokovu unao, lakini huna maarifa. Kwa hiyo Mungu akusaidie kutega sikio lako leo. Wapendwa, ibada za wakati huu huwa zina nguvu pande zote mbili. Yaani iwe ni upande wa ufalme wa giza wa shetani au ufalme wa nuru wa Yesu. Ibada za usiku zina nguvu pande zote mbili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pande zote hizi mbili huwa zinatarajia kufanya kazi na wawakilishi wao. Sema wawakilishi wao. Kwa hiyo wewe kama ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani, Yesu anakutarajia ufanye kazi naye katika mida ya dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kama shetani anavyotarajia kufanya kazi na waganga na wachawi, ndivyo Mungu anatarajia kufanya kazi na watumishi wake, watoto wake katika mida hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, unaongoza kondoo wa Mungu, unalala usiku mzima, alafu utegemee utaona mabadiliko katika kanisa lako au katika hao kondoo unaowaongoza. Haiwezekani. Waulize watu waliosimama ambao unaona wana mafanikio katika Kristo kweli, waulize gharama wanaoingia. Nauliza upande wa giza, wale ambao unawaona wana mafanikio katika shetani, waulize gharama wanaoingia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wengine wanalala uchi mabaharini, upande wa ule wa giza. Kuna wengine wanakesha njia panda usiku, wakati wewe mtoto wa Yesu umefanya nini? Umelala. Ufungue sikio lako leo na uelewe. Mungu anatarajia kufanya kazi na watu wake na watumishi wake na watoto wake na kanisa lake, hasa nyakati hizi za mwisho ambapo shetani halali, hasinzii, anajua ana muda mchache tu uliobaki ili Yesu apate kuja kulinyakua kanisa lake. Yesu anarudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, Yesu yuko mlangoni. Adui anajijua ana muda mchache, na ndio maana ukiangalia dunia sasa hivi imevurugika vurugika tu, ili watu wawe confused. Usiwe confused wewe mtoto wa Mungu, lazima usijue principles za ufalme wa Mungu, utaishi kwa mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na siri mojawapo ni hii leo ambayo Roho wa Mungu anakufunulia. Sasa sikiliza, wakati wewe mtoto wa Yesu umelala, kuna watu wanatafuta msaada kwenye miungu yao kwa ajili ya kuvuruga hatima yako na ya familia yako na ya kizazi chako, wakati wewe unakoroma. Marko 13 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, Marko 13 mstari wa 35, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au kwamba awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni, asema Bwana. Nataka uone huu mstari ambayo Mungu Bwana Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa utukufu, ametufunulia hichi. Biblia hapa inatuonyesha kutoka jioni yako mpaka asubuhi yako kuna mgawanyiko wa majira ya sehemu, nilisema ngapi? 4. Kumbuka niko kwenye utangulizi. Neno la Mungu linasema kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni majira ya kwanza, au kwamba ni usiku wa manane majira ya pili, au kwamba awikapo jimbi ya tatu, au ni asubuhi, asije akawakuta ghafla akawakuta mmelala. Kwa kuna majira ya 4. Jioni yako inaanzia saa 12 hadi saa 5 usiku. Huu sio muda wa masaa ya dhabihu, masaa ya sadaka. Umenisikia? Usiku wa manane, hii ni kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Haya ni masaa ya dhabihu, masaa ya sadaka. Kwa hiyo ukisimama hapa kufanya cha Mungu, ni umefanya cha ziada, umetoa sadaka, umefanya, yani kuna kitu umejinyima usingizi, umejinyima usingizi kwa ajili ya Bwana.
Neno la Mungu linasema au awikapo jimbi, awikapo jogoo. Hii ni kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Haya pia ni masaa ya dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linatuambia au ni asubuhi. Asubuhi ni saa 12 na kuendelea hapo kidogo. Hayo sio masaa ya dhabihu. Sasa wewe kama Mkristo, angalia maisha yako, utajiona kwamba masaa ya dhabihu umelala. Haya masaa ya jioni na asubuhi ambapo saa 12 mpaka saa 5 na ile saa 12 asubuhi mpaka saa kuendelea pale kidogo ndio wewe unakurupuka. Lakini wale ambao wanazijua siri za ufalme, ufalme wa Mungu na kwenye ufalme wa giza, utawakuta mida ya saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 hawakosi hapo kusujudu kwa Mungu wao, kumtafuta Mungu wao, kutafuta msaada kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii sina maana ya kwamba siku, yani katika siku yako usimtafakari Mungu au usiwe na Mungu katika hayo masaa mengine. Hapana. Niko hapa kukupa siri. Sema siri. Siri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa unisikilize. Mkristo ambaye ameridhika, asiyetaka ushindi kwenye maisha yake. Mkristo mwenye kutaka maisha ya kawaida anatumia mida ya jioni na asubuhi kutafuta msaada kwa Mungu wake. Huyu ni Mkristo wa kawaida kabisa, ameridhika. Yaani mfano huyu akilala saa 3 usiku, anaamka kesho asubuhi saa 3 usiku au sijui saa 2 hivyo. Hajali usiku amempandia, hajali usiku adui amempandia mapando gani. Akiamka tayari adui kasha kupangia hatua za kukanyaga kwenye siku yako. Ndio unashangaa siku yako inaenda vibaya kwa sababu tayari wewe ulilala kule. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mkristo ambaye anatafuta ushindi kwenye maisha yake, hataki maisha yake yawe ya kawaida kabisa, anasimama kwenye mida ya dhabihu, ambayo hii mida ni saa 6 mpaka saa 8, saa 9 mpaka saa 11. Tumeelewana mpaka hapo? Huo ndio msingi ambao uwe nao ili uwe na ufahamu hii mida ya dhabihu anavyoongelea huyu mama ni mida gani. Kwa hiyo huyu mtu anatafuta msaada wa Mungu mida hiyo, kutafuta kusudi la Mungu, kuiamuru siku yake anavyotaka iwe. Sio unaamka asubuhi adui kashaamuru siku yako. Kumbuka somo la kwanza kuna vipengele tuliongelea pale. Kipengele ya kwamba unatakiwa uamke siku yako uiamuru, tukatoa na maandiko. Kwa hiyo ambao hawajapata somo hilo watalifuatilia. Sitaweza kurudia vile vipengele vyote. Leo nitaendelea na vipengele vingine. Ila kwa huu utangulizi inabidi ujue. Wapendwa, tukumbuke hata Bwana wetu Yesu Kristo alituonyesha jambo hili kama kielelezo. Sawa? Kuna mahali hapa duniani Yesu alituonyesha kabisa ili tupite kiurahisi ni lazima tuamke usiku na kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi. Tuamke mida ya dhabihu. Marko 1:35 neno la Mungu linasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka Yesu, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Sema alfajiri na mapema sana Yesu aliondoka, akajitenga mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Bwana Yesu alikuwa mida hiyo akijitenga na kutafuta mahali pa utulivu na kuzungumza na baba yake, kusikia mbingu zinasemaje kwanza na sio wanadamu wanasemaje kwanza. Lakini sisi tukishaamka asubuhi tayari tumesha, yani tena mwingine anaamka na simu kusikia kwanza wanadamu wanasemaje kabla hata kusikia mbingu zinasemaje. Alafu Mkristo huyu huyu anajiita Mkristo, anamkemea shetani, sijui anafanya fanya nini, bado anataka aone ushindi kwenye maisha yake. Haiwezekani. Yani hiyo ni kitu utastruggle sana. Lakini niko hapa kukupa siri. Amen, kwa neema ya Mungu. Na sipo hapa kukutisha. Niko hapa kukwambia kwamba neno la Mungu latosha kumwokoa mwanadamu. Na neno la Mungu linaniambia katika Zaburi 107 ya kwamba tunapomlilia Mungu katika dhiki zetu. Huu ni 107 nafikiri, ule mstari wa 19 na wa 20, ya kwamba tunapomlilia Mungu katika dhiki zetu analituma neno lake lipate kutuokoa na kututoa katika maangamizo yetu yote. Kwa hiyo utege sikio lako wewe uliokuwa unalalamika kwa nini uchomoki, utoboi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekwambia Bwana Yesu aliamka na asikilize mbingu zinasemaje kwanza. Amsikilize Mungu anasemaje kwanza. Achukue ratiba ya mbinguni. Na tunaona matokeo ya maisha yake, jinsi siku za maisha yake huyu Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye tuliyemwamini zilivyokuwa za ushindi mpaka mwisho. Tunaona alikuwa hata Hahitaji kufukuzana na roho za magonjwa, umauti, mapepo kwa lisaa zima. Alikuwa na nguvu za Mungu tayari, ameshajaa mafuta. Anaamka asubuhi, yani anakuwa hatua mbele ya adui. Bali alitumia sekunde moja kuombea mgonjwa, kukemea pepo sui la umauti. Yani tunaona kwamba alishinda dhambi Yesu, alishinda mauti, aliushinda msalaba, aliishinda kuzimu. Lakini neno la Mungu linatuambia alikuwa akiamka alfajiri na mapema sana. Cha kusikitisha sasa, wapendwa wangu, walio wakala wa shetani wanaijua hii siri kuliko wanaijua hii siri, yani wale walio wakala wa shetani, na wanasimama nayo kutafuta msaada kwenye miungu yao kwa uaminifu kuliko sisi watoto wa Bwana Yesu. Hichi ndicho kinachosikitisha. Na ndio maana Bwana Yesu alitusema wakati ule anapita, anawaambia kina Petro, jamani, hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja, kesheni basi muombe, msije mkaingia majaribuni, kwa maana roho iradhi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Kwa hiyo kuna vitu vya mwilini, kuna vitu hapa duniani, ili tuushinde huu mwili inatubidi tukeshe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kanisa, Mungu Baba anatutarajia tukeshe hata lisaa hili limoja. Katika hayo masaa ya dhabihu, Mungu anatarajia tusimame hata lisaa hili limoja, ili tusije tukaingia majaribuni. Majaribu hayaishi kwa Wakristo, kwa watoto wa Mungu, kwa sababu hawajui kukesha. Maana kuna majaribu adui ndio anayasimamisha ili kuangusha imani yako. Tukumbuke ni usiku huo huo ambao wakati Bwana Yesu anawaambia watu wake wakeshe, shetani na mawakala wake nao walikuwa wanapanga vya kwao kwenda kuwavamia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa unisikilize mtoto wa Bwana Yesu, jinsi ulivyo leo, sema jinsi nilivyo leo. Yaani wewe jinsi ulivyo leo na matokeo ya maisha yako leo yalianzia ulimwengu wa roho, ndiyo yakadhihirika hapa duniani. Yaani kama ulikuwa na mafanikio, kama leo una mafanikio, yalianzia ulimwengu wa roho. Na kama leo uko chini, umedrop, drop yako hiyo, kuanguka kwako huko kulianzia ulimwengu wa roho, ndio ikashuka duniani, kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu, wapendwa. Vitu vinaanzia ulimwengu wa rohoni ndio vinashuka duniani. Na huu ulimwengu wa roho ninaokuambia huu uko active, yani usiku ndio umechangamka. Kama ni wachawi, usiku ndio uwanja wao. Kama sijui ni waganga, usiku ndio uwanja wao. Sasa ndio maana ni mara chache sana kuona wachawi wanafanya kazi zao mchana, kumuona shetani anafanya kazi zake kwenye nuru kweupe. Sasa wakati wewe umelala, adui anayapanga mangapi? Ndio maana Mungu alituambia jamani, amkeni, kesheni hata lisaa hili limoja, tusije tukaingia majaribuni. Mfano tu, ulilala moyo una amani, unaamka na kilio na huzuni, kwa sababu wakati umelala adui alishakutengenezea matokeo mabaya ya ratiba mbaya ya siku yako. Lakini kumbuka wapendwa, tukumbuke na sisi kwa mamlaka tuliopewa na Bwana Yesu tunao uwezo wa kuiamuru siku yetu iwe ya mafanikio, ya kuiamuru maisha yetu yawe mafanikio, ya kupangua mitego ya adui shetani na mawakala wake wote, ya kupangua, ya kuzifanya madhabahu zao zisiwe active, madhabahu zao zisiwe na nguvu. Kumbuka kuna wakati mwingine hata Mungu anakuamsha, yani unaota ndoto mpaka usingizi unakata kabisa. Sasa saa ingine ile vita ni wakati ule inatengenezwa juu ya maisha yako, hatima ya maisha yako inaharibiwa. Roho wa Mungu anachofanya anakushtua, amekuonyesha kwenye ndoto, alafu usingizi unapaa kabisa, lakini wewe utajilazimisha wewe usingizi. Kumbe Roho wa Mungu anakwambia amka mwanangu, uombe. Kuna watu huko wako baharini, wako njia panda, wako kwa waganga, wanasujudu, wanakuiharibu hatima ya maisha yako. Unaamka moyo unadunda, yani unaona kama ulikuwa kwenye lile tukio, unakimbizwa na simba, unakimbizwa na nyoka. Lakini ukiamka mtoto wa Mungu, badala ya kusimama ile pale, una uwezo wa kuifanya ile madhabahu inayopanga, inayoharibu, kupanga kuharibu hatima ya maisha yako, kuifanya isifanikiwe wakati ule ule. Lakini kanisa linalala. Kanisa tuamke, kanisa tuwe macho jamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna neema ya Mungu lakini hatujui kuitumia neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tutaendelea Na kipengele chetu cha 8 ambalo nakupa hizi pointi ya kwamba kanisa leo ukiyajua haya tunayojifunza utaikemea na kuikataa roho ya uvivu na kuanza kuamka hata lisali moja ili usimame katika zamu yako uombe. Ukiyajua haya ninayokuambia leo na ukawa mbishi wewe kuamka, basi wewe sijui kinini kitakubadilisha tena. Neno hili ninalokuambia, kumbuka katika somo la kwanza tumeanza kipengele cha kwanza mpaka cha 7 tu, na tuliongea pale na watu wameelewa, na nimepata message nyingi nyingi sana na ushuhuda nyingi nyingi sana. Watu wengi wamebadilisha ratiba za maisha yao, lakini kwa uzuri, kwa kumfuata, kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Sasa tunaendelea pointi ya 8, upate kunisikiliza. Sikiliza leo. Usiku ndio mwanzo wa kila njia kuu. Sema njia kuu. Njia kuu ni njia kubwa, mwanzo wa mambo makubwa katika hatua za maisha yako. Ndio maana hata hatima kubwa ya mtu inaharibiwa usiku. Hii ni pointi ya 8 wapendwa. Tuna pointi nzuri sana 7 zilizotangulia huko kwenye somo la kwanza. Leo tunaingia pointi ya 8. Usiku ndio mwanzo wa kila njia kuu, mwanzo wa mambo makubwa katika hatua za maisha yako. Ndio maana hata hatima kubwa ya mtu inaharibiwa usiku. Kumbuka kwenye masaa ya dhabihu ndio kuna mbadilishano wa siku, kutoka siku moja kwenda siku nyingine. Yaani ule muda wa saa 6 ule ndio inaingia, ndio siku inaisha ya jana, si ndio? Inaingia siku nyingine. Pale mwanzo wa njia wa kila, tena neno la Mungu linasema mwanzo wa kila njia kuu. Kwa hiyo kama njia kuu yako ni mabaya, yanaanzia pale. Njia kuu yako ya mema inaanzia kwenye masaa hayo ya dhabihu, ambayo wewe mtoto wa Mungu unayependa usingizi unapenda unalala. Siku yako ina mbadilishano katika masaa hayo. Siku ya jana inapita, inaingia siku mpya. Na hii nitakuhakikishia katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika Maombolezo 2 mstari wa 19, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako, mwanzo wa kila njia kuu. Maombolezo 2:19 utakutana na neno linasema hivi, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kwa Mungu, mimina moyo wako kama maji, umimine. Yaani jinsi maji yanapomiminika vile, ndio mimine moyo wako kwa maombi usoni pa Bwana. Umuinulie Mungu mikono yako. Muinulie Mungu aliye hai mikono yako, mwanzo wa kila njia kuu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza nikwambie mtoto wa Mungu. Njia kuu ya mtu ya mateso au ya mafanikio inaanzia hapo kwenye mida ya dhabihu. Sasa rudi pale kwenye ule utangulizi uone madhabihu ni mida gani. Sasa usipoamka na kulisimamisha jina la Yesu ambalo ndio ushindi wako wewe unaolitegemea kwenye mwanzo wa kila njia kuu yako, basi usishangae kwenye njia kuu yako shetani analisimamisha jina lake, anawasimamisha makala yake, wakakusimamishia vya kwao. Wewe si umekataa kusimamisha yaliyo mema, umekataa kuamka kujitamkia baraka, umekataa kuamka kulisimamisha jina la Yesu, kulitanguliza neno la Mungu kwenye njia yako kuu. Unashangaa shetani na mawakala wake wanasimamisha vya kwao. Ndio unashangaa kila unachoanzisha wewe kwenye maisha yako hakina baraka, kinakufa. Kila mwanzo wa njia yako wewe ni giza. Kila mwanzo wa njia yako wewe ni mauti. Kila unachoanza kinakufa. Lakini unamtaja Yesu, unaenda kanisani, sijui sadaka unatoa, huna maarifa. Unaangamia kwa kosa maarifa. Jitafakari, njia kuu yako ya kila siku inaanzishwa na nani? Au wewe unaanza na nani kwenye hiyo njia kuu? Bwana Yesu alituonyesha pale, anaanza na Baba yake wa mbinguni, Mungu wetu. Na sisi kwa nini tusiamke wapendwa? Neno la Mungu linatuambia ili njia zetu kuu zifunikwe na ushindi wa Mungu, tunatakiwa tuamke, tumuinulie Baba wa mbinguni mikono yetu na tumimine mioyo yetu kwake. Umenielewa hapo? Hiyo ni pointi ya 8. Naingia pointi ya 9. Ninaenda haraka kidogo, tunapokwenda ni mbali, lakini pia ninajaribu kuongea upate kuelewa.
Na fundisha kwa kuongea upate kuelewa, lakini kwa maandiko ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiku ndio wakati kwa wewe unayependa sana usingizi. Pointi ya 9, sikiliza leo. Usiku ndio wakati kwa wewe unayependa sana usingizi. Unaondolewa cha kwako kilicho hai, unapewa kilichokufa, yani unabadilishiwa. Yani huu ndio wakati unaibiwa neema yako, unaibiwa nyota yako, yani unabadilishiwa hatima ya maisha yako, mtoto wa Mungu. Wapendwa, vitu vizuri viko kwa Yesu. Shetani hana kitu kizuri. Aliye muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, neno la Mungu linaniambia ni Mungu. Shetani hajui kuumba. Kwa hiyo anachofanya ni hichi ninachokufundisha leo. Fungua Biblia yako, Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 mpaka wa 21. Huna Biblia, sikiliza na unisikilize, na baadaye utachukua Biblia yako ukopi ili andiko usome. Neno la Mungu linasema katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 mpaka 21, ikawa siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu pia akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu nilipokuwa usingizini, akamweka ubavuni pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ona, hawa ni watu wawili, marafiki wawili, wote wamejifungua watoto kwa wakati mmoja, wamelala. Mmoja mtoto wa Yesu, mmoja mtoto hamjui Yesu, mmoja mtoto anatumia nguvu za giza. Sasa wamelala wote, wamepata watoto. Sawa, wamepata watoto. Pata watoto, watoto wao wamelala. Huyu mwanamke mmoja anasema, mimi nilipokuwa nimelala, kumbe mtoto wa mwanamke huyu mwingine akafa. Huyu mwanamke mwingine huyu, wote tulikuwa wazuri tu, wote tulikuwa na roho wa Mungu, Wote Mungu katupa neema hii, lakini yeye roho ya shetani ikamuingia. Saa ngapi hiyo? Usiku. Akaona, wa kwangu amekufa, kwa hiyo ninachofanya nitaenda nitabadilisha mtoto. Akamchukua mtoto wa mwenzie aliye hai akamwekea mtoto wake aliyekufa. Mambo haya wapendwa yanafanyika saa ngapi? Usiku. Roho ya adui, roho ya shetani imemuingia yule mwanamke mwingine usiku, kwa sababu hawa, usiniambie kwamba huyu mwanamke walilala wakati wako maadui, yani anajua analala na shetani. Hapana, walikuwa ni marafiki kabisa, wameshibana, wamejifungua pamoja, wamezaa pamoja, lakini mmoja wao mtoto amekufa. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anachukua cha mwenzie akambadilishia, na anasema hata asubuhi nilipomtazama yule mtoto wangu kumbe amekufa. Kwa hiyo hawa sasa wameenda kwa mfalme, wanaishitaki hii kesi. Na wakati huo alikuwa ni mfalme Suleiman ambaye alikuwa na akili na ufahamu na hekima. Mfalme Suleiman alipowaona wale wanawake, akawachukua wale watoto wawili, akasema hivi, leteni huyo mtoto mzima sasa, mleteni hapa, kwa sababu huyu mwanamke mwingine anasema huyu ni wangu, na yule ambaye amembadilishia mwingine anasema ni wangu. Mfalme Suleiman alikuwa na hekima, akamchukua yule mtoto aliyokuwa mzima, akasema hivi, sasa kwa sababu kila mko wawili na wote wanasema ni mtoto wake, mimi nitamkata huyu mtoto vipande hivi viwili ili kila mtu apate kipande kipande. Yule mama ambaye alikuwa na uchungu na yule mtoto ambaye ni mama yake kweli, akasema, mfalme, basi yatosha, kama kuliko umkate huyu mtoto, yani bora umpe tu huyo huyo anayesema sawa ni mtoto wake. Mfalme alivyoona yule mwanamke mwingine ambaye sio mtoto wake alimbadilishia mwenzie aliyokufa, akasema auawe tu, mkate ndio wote tupate vipande vipande. Kwa hekima ya yule mfalme Suleiman akaona, aha, huyu aliyesema mtoto asiuawe bora apewe huyu, ndio mama wa yule mtoto. Kwa hiyo ndio hiyo kesi ikaamuliwa hivyo. Lakini sisi kwa somo letu leo ninakuambia kwamba mambo haya ya kubadilishiwa hatima nzuri ya maisha yako ukaingiziwa umauti yalifanyika usiku. Sasa nauliza, ni Wakristo wangapi leo hii wana mshangao juu ya vitu vyao vizuri kufa kwa ghafla kama huyu mwanamke? Yale mazuri uliokuwa nayo Uliokuwa unayaona kwenye maisha yako ghafla hauyaoni tena. Kila siku ni matukio mabaya tu. Wewe ukiamka ni matukio mabaya tu. Ukiamka umeshapandiwa mauti, umeshabadilishiwa vizuri, unaona mabaya tu. Shetani ana tabia ya kuchukua vizuri vya watoto wa Mungu ambao wavivu, ambao hawatumii maarifa ya Mungu aliyowapa na hawatumii maarifa ya Mungu aliyowapa, na hivyo vizuri anawapa wanaomsujudia. Ndio maana wapendwa, katika hii dunia ya sasa si tunasikia kuna watu wanaenda kuchukua utajiri sijui huko kuzimu, sijui wa mafrimaso, sijui madude gani. Kuna watu wanaenda kwa waganga hawana watoto, wanatoka na watoto. Anawapata wapi watoto? Na wakati shetani haumbi. Shetani ana tabia ya kuchukua vizuri vya watoto wa Mungu. Yaani mtoto wako anachukuliwa katika ulimwengu wa kiroho, anaanza kuuliwa huko. Wewe asubuhi mtoto wako amekufa, unazika gogo. Kumbe ile roho imechukuliwa, inaenda kutumika katika ulimwengu wa kiroho. Hizi ndizo siri za ufalme. Unisikie mtoto wa Mungu. Hapa ndipo unajikuta unashuhudia unaye Yesu, lakini maisha yako ni magumu kuliko yeye yule ambaye hamshuhudii Yesu. Unatafuta mtoto hupati, lakini yule ambaye hana hata mamlaka, hastahili, anaenda kwa mganga anapewa mtoto. Ingawa yale mafanikio ya shetani, wapendwa, yana majuto na masharti, si ndio? Sasa nakwambia hivi, unaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbuka shetani hawezi kuumba chochote, lakini tunaona kuna wanaotafuta mali, kuna watafuta mali kwake, Kuna na wanaambiwa kabisa njoo baharini usiku, njoo huku usiku, wewe hapo umelala hapo. Wanavuta jina lako, wanaliita, wanafanya mambo yote ni usiku. Kuna wanaoenda kwa waganga kutafuta watoto. Je, wanawatoa wapi wapendwa? Sasa mwizi, shetani neno la Mungu linaniambia kwamba shetani ni mwizi, na mwizi huwa haibagi kweupe, wala mwizi huwa hamuibii mtu anayekesha hata siku moja. Wewe washa nyumba yako taa ukeshe, uone kama kuna mwizi ataingia. Haingii. Mwizi huwa anasubiri taa zimezimwa, watu wamelala, wameshajisahau, ndio anaingia. Na ndio tabia ya shetani ninayokufundisha leo. Shetani alishavuruga nafasi yake, sasa anamtafuta mtoto wa Mungu mwenye baraka zote na mamlaka yote, lakini anapenda kulala usingizi. Ambadilishie, badala ya uzima amwekee mauti, badala ya baraka amwekee laana. Halafu anatumia baraka yako, nyota yako kwenye kazi zake yeye. Mfano, ndio unaona ghafla mtoto wako uliyekuwa unamwona ana akili darasani, ghafla hana akili tena. Jamani, zimeenda wapi? Na mtoto amezaliwa na akili, zimeenda wapi? Umebadilishiwa. Yale mambumbumbu yao yale ambao hayana hata baraka, kwa sababu wenyewe si wanamsujudia Lucifer, hawana baraka, hawajabarikiwa na Mungu wale. Sasa ule umbumbumbu wao wameuweka kwa mtoto wako wewe, mtoto wako wewe, kwa sababu wewe unapenda kulala, humsujudii Mungu wako, humtafuti Mungu wako, usikilizi sauti ya Mungu inasema nini, unapenda usingizi. Ule akili ya mtoto wako imechukuliwa kama alivyobadilishiwa huyu mwanamke niliyokusomea katika hili neno. Ndio unamtarajia mtoto kufaulu mitihani, unaona mtoto anafeli. Sababu ya nje haionekani. Mtoto shule nzuri, mtoto tuition anaenda, mtoto unampa kila kitu, anafeli. Kwa nini afeli? Unasali, anafeli. Inakuwaje? Umebadilishiwa, ulipenda usingizi. Mfano, ghafla ndio unaona unapata ripoti ya daktari eti huna kizazi. Inakuwaje? Kizazi kilikuwepo, ghafla hakipo tena, eti wewe tasa. Umebadilishiwa. Sasa sipo hapa kukutisha, nimekwambia mtoto wa Mungu, bali kukupa ufahamu na kukutia moyo kwamba unaweza kumzidi shetani akili na kulinda mema Mungu aliyokupa kwa maombi ya dhabihu. Sema amen. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza. Huyu mama alibadilishiwa mtoto wake aliyekuwa mzima usiku, akapewa aliyekufa, tena na mtu wa karibu mno waliyelala naye sehemu moja, aliyekuwa anajidai rafiki, kumbe moyoni ni adui. Sasa sisi tuna maadui wangapi? Hebu niambie, wanaojidai marafiki kumbe ni maadui, wanatubadilishia hatima za maisha yetu. Haitatokea kwako tena kwa jina la Yesu. Amen. Pointi ya 10, sikiliza leo. Mida ya dhabihu ni wakati wa kuamka na kupambana na misingi ya vifungo vilivyoshikilia na kusimamia maisha yako.
Kuna misingi ya vifungo, yani vile konko vile vimefunga maisha yako. Kuna mabibi walikaa huko wa ukoo wakatamka, kuna sijui wa nani huko walikaa wa ukoo wakatamka, tuone kama atafika mbali. Wakaweka na masinikizo na masadaka na manini. Hivyo ndivyo vifungo. Ukisikia vifungo huko unafungiwa na mafundo sijui mangapi huko. Sasa mida ya dhabihu ndio wakati wa kudili na hivyo vitu, la si hivyo kuishi kwako kutakuwa kwa kustruggle sana. Ninayesema nawe nimeyaona, nimeona na Mungu kanifundisha na nimeona neno la Mungu likinifungua. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Ufunguke leo kwa neno hili. Neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 22 mpaka wa 31, neno la Mungu linasema, utakutana na maneno haya. Mimi nitakuwa nasoma kwa kurukaruka. Hawa ni wakina Paulo hawa. Neno la Mungu linasema wakawavua nguo zao kwa nguvu, walivuliwa nguo, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Kwa wanaouliza ni Matendo 16 mstari wa mlango wa Matendo mlango wa 16 mstari wa 22 pale. Unaweza ukaenda mpaka 31. Wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, sema mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Tunaendelea. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, naye akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Nikakwambia hivi, kuna watoto wangapi wa Mungu leo hii wamebanwa na misingi ya vifungo vya kuvuliwa nguo, yaani vya kuaibishwa, vya kuinukiwa, yaani kuonewa, vya kushitakiwa, kusingiziwa. Unajikuta hata ufanye jema bado linaonekana baya. Wana misingi ya vifungo vya kuchapwa, yaani vya adhabu na maumivu, kama kina Paulo na Sila. Maisha yako upo gerezani, tena umefungiwa chumba cha ndani, huoni, uko kwenye giza. Sasa angalia walichokifanya kina Paulo, hatua walioichukua katikati ya vifungo hivi vyote. Inawezekana katika hivi vifungo walivyokuwa navyo ona viwili tu, una kifungo labda cha kudharauliwa na kuonewa. Hawa walikuwa na vifungo karibia vyote, na miguu yao ilifungwa kabisa kwenye mikatale, wakatupwa chumba cha ndani na wakaekewa na mlinzi. Yaani mtu anakufunga maisha yako, hatima ya maisha yako, anakuwekea na walinzi wa kipepo, wanaapizwa kwamba yani katika kila hatua ya maisha yake huyu muangalieni asije akafanikiwa. Kwa hiyo wale wanakuwa wanakulinda tu. Sasa Paulo na Sila, tuangalie hatua walioichukua. Neno la Mungu linasema lakini panapo, yani lakini manake pamoja na hayo yote bado panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wale wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla, sema ghafla. Neno la Mungu linaniambia walimwomba Mungu Baba na kumwimbia Mungu nyimbo za kusifu. Na neno la Mungu linaniambia ghafla pakawa na tetemeko, hata misingi ya gereza ikatikisika. Wapendwa, maombi ya dhabihu ukiyaanza siku ya kwanza, yale ukianza zile siku za kwanza unaweza ukasema mbona sioni mabadiliko yote, lakini niko hapa kukwambia mabadiliko yako yatakuwa ni ghafla. Vifungo vyako vitalegea ghafla. Yaani kuna jinsi ambavyo vitu vitaanza kufunguka, wewe mwenyewe utashangaa kimoja baada ya kingine. Maombi haya yana nguvu kanisa, tuamke jamani, tuamkeni. Na neno la Mungu linaniambia ghafla pakawa na tetemeko, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango na vifungo vyao vyote vikalegezwa. Neno la Mungu linasema vifungo vililegezwa. Neno halisemi walilegeza wao vifungo. Neno la Mungu halisemi walilegeza wao hivyo vifungo, bali vililegezwa. Kwa hiyo wao walichokifanya wakina Paulo, walichochea tu nguvu ya Mungu. Katika masaa hayo ya dhabihu ndipo msaada na nguvu za Mungu zilishuka ghafla tena kuwasaidia, na adui akashindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wapendwa, maombi ya dhabihu yanamaliza nguvu za madhabahu ya adui kabisa, kwa sababu kila akisimama usiku anakukuta na wewe upo macho.
Una ushirika na Mungu wako, ndipo utashangaa siku hadi siku yaliyokufunga na familia yako muda mrefu yote yanaachia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi ya 11, sikiliza leo. Mida ya dhabihu, ukiamka kumsifu na kumshukuru Mungu wako aliye hai, lazima Mungu wako atadhihirika kwenye maisha yako na kwenye kila vita yako. Kuna watu wanasema sasa mimi nitaamkaje hilo lisali moja kwanza mbona likubwa sana? Nisikiliza nikwambie. Hawa Paulo na Sila, neno la Mungu linaniambia katika hii Matendo hii 16 mstari wa 22 hadi 31, waliamka hii saa 8 za usiku, walimuomba Mungu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaamka usiku ukamsifu Mungu kama unajaribu mpaka unashindwa kuomba. Kuna watu unapita sehemu, yani unaona moyo unashindwa kuomba. Neno la Mungu linasema walimsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiamka mida ya dhabihu kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu wako, lazima Mungu wako atadhihirika kwenye maisha yako na kwenye kila vita. Sema kila vita ya maisha yako. Na ndio maana tunaona hawa akina Paulo walipofanya hivyo, Mungu alidhihirika kwenye maisha yao. Sasa inasikitisha watoto wengi wa Mungu wakipita kwenye hali ya changamoto kama akina Paulo, hali ya vifungo, hali ya magereza, hali ya kuaibishwa, hali sijui ya kuvuliwa nguo, kuaibishwa, kukataliwa. Watoto wengi wa Mungu wanachofanya, wananungunika huku wanajifunika mashuka, alafu wananungunika kwa Mungu, wananungunika kwamba Mungu amewaacha, yani mpaka wanamfungulia shetani mlango, wanamfungulia shetani ushindi. Hichi ndicho kinachosikitisha. Kanisa, fungua macho yako na masikio yako, angalia upande wa pili wanavyoamka mida ya dhabihu jamani, kumsujudia huyo miungu yao, kuisujudia hiyo miungu yao isiyoweza kuokoa, na kumuinulia mikono na kumsifu huyo Mungu wao. Tena wengine kwa maspika tunayasikia usiku mida ya dhabihu, wanafanya maombi kwa Mungu wao huyo, wanamheshimu, wanauheshimu ule muda. Sasa mimi na wewe je, haitupasi kufanya zaidi kwa Mungu wetu aliye hai, aliyetufia msalabani? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 61 mpaka wa 62, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Kumbuka pointi yetu inasema hivi, mida ya dhabihu ukiamka kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu wako aliye hai, lazima Mungu wako atadhihirika kwenye maisha yako na kwenye kila vita ya maisha yako. Ndipo nimekupa neno la Matendo lile lile la Matendo 16:22 mpaka 31, na kuongezea tena na mstari mwingine huu Daudi anaosema ya kwamba kamba za wasio haki zimenifunga, Zaburi 119:61 hadi 62. Sikuisahau sheria yako. Yaani pamoja na kwamba Daudi amefungwa, ana vifungo, anasema sikulisahau neno lako Mungu unaloniambia leo kupitia kinywa cha mtumishi wako huyu Mama Eli. Anasema katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, na iwe kwako kuanzia leo katika jina la Yesu. Umeshindwa, huwezi kuomba kabisa, amka umshukuru Mungu. Ni watoto wa Mungu wangapi leo hii katikati ya mapito bado hawasahau ahadi za Mungu juu ya maisha yao na kuamka usiku na kumshukuru. Katikati ya kila kitu usisahau Mungu bado ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mshukuru. Sikiliza, hii siri ni kubwa sana na inamdhalilisha shetani mno na kumfadhaisha kuliko unavyofikiri, kwa sababu unamuonyesha kwamba umekataa kukubaliana na uongo wake, umekataa kukubaliana na uongo wa shetani. Unaamka usiku katikati ya vifungo. Nitaamka kama kina Paulo, nitaamka kama Daudi, kukushukuru Mungu, kukuomba we Mungu, kukusifu we Mungu uliye hai, kwa maana pamoja na yote bado nina pumzi yako Mungu, ninaishi. Adui ameshindwa kuchukua uhai wangu, ina maana unaulinda. Kuna watu wanatamani ufe hata leo hii, lakini kwa neema ya Mungu unaishi. Kwa nini usiamke kumshukuru? Acha kuyaangalia hayo mawili, sijui matatu, sijui manne ambayo unaona ni mabaya. Kumbuka yale 6, 7 Mungu anayokutendea kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi ya 12, sikiliza leo. Maombi ya dhabihu ndio yatawafanya adui zako waone ushuhuda kwenye maisha yako, wakuinamie na kumfuata Mungu wako. Yaani ukitaka adui akuinamie, zingatia sana mida ya dhabihu.
Kwa sababu unaposimama kwenye mida ya dhabihu, adui kule anakosa nguvu ya kuchochea madhabahu yake, kwa sababu wenyewe mara nyingi wanasimama usiku. Wapendwa kanisa, tuamke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma hii Matendo 16 mstari wa 22 na mpaka wa 31, neno la Mungu linasema ule mstari wa 29 sasa tusome. Pale mwanzo tumeshasoma, tusome mstari wa 29. Yule mlinzi yule aliyewekwa yule kuwalinda akina Paulo kwenye chumba cha ndani, alipoyaona hayo sasa ambayo Mungu amewafanyia, tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Sasa yule mlinzi yule akatetemeka kwa hofu, sema akatetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Haleluya. Akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kina Paulo wakamwambia hivi, jamani nasoma hii, siitungi. Nasoma mstari wa 29 na wa 31 Matendo 16. Kina Paulo wakamwambia hivi, muamini Bwana Yesu utaokoka we na nyumba yako. Hapo ndipo sasa adui anakuinamia, ashaona mafanikio yako, ameona jinsi Mungu alivyokutetea, na yeye anaanza kumtafuta. Ngoja nimtafute Mungu wa Mama Eli. Kuna kitu hapa. Huyu ndiye Mungu mwenye nguvu. Huyu ndiye Mungu aliye mkuu. Huyu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu ni tamu. Sikiliza. Hakuna aliyemhubiria huyu mlinzi wala kumsukuma huyu askari aokoke. Aliyaona ya kuyaona juu ya kina Paulo, wala hakuna aliyemwambia amtamke Yesu wa kina Paulo, yaani amtake Yesu wa kina Paulo, wala hakuna aliyemwambia awainamie, bali aliona matendo ya kutisha ya Mungu kwa kina Paulo usiku huo. Sikiliza, kina Paulo wasingeomba usiku huo, maisha yao yasingekuwa ya tofauti na wafungwa wengine. Yaani yangekuwa kama wafungwa wengine tu. Na ndivyo siku hizi watoto kanisa lilivyo. Maisha ya watoto wa Yesu hayana tofauti na maisha ya wafungwa, na kati neno la Mungu linatuambia sisi tuko huru. Wakina Paulo wasingeamka mida ya dhabihu, wapendwa, pamoja na vifungo walivyokuwa navyo, kuyafanya kuomba maombi, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, maisha yao yangefanana na wafungwa wengine. Ni Wakristo wangapi leo hii maisha yao yanafanana na wafungwa? Hawapo huru. Maisha yao yasingebadilika kutoka kwenye aibu kuja kwenye heshima. Kumbuka yule aliyekuwa anawatesa ni mlinzi wa kipepo, ni adui, anawainamia, anawaambia hivi. Yule mlinzi akatetemeka kwa hofu, anawaangukia, akawaangukia kina Paulo, akasema, bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Maana haya niliyoyaona kwenye maisha ya Mama Eli ni makubwa sana, yani pasa nifanye nini? Sasa wewe mtoto wa Mungu unataka maadui zako wakuangukie, lakini unapenda usingizi kupita maelezo. Unataka Mungu wako adhihirishe ukuu wake juu ya maisha yako mpaka maadui waone, washangae, na kwa ushuhuda wa maisha yako tu waokoke bila hata wewe kuwahubiria chochote. Lakini unapenda usingizi. Mwisho unajikuta wewe uko chini na maadui zako wako juu, ambao hawastahili kabisa, wako juu, wewe ndio unawainamia. Kwa sababu wakati wao hao maadui wanatafuta msaada kwenye miungu yao ili wazuie mafanikio yako na wazuie ndoto zako, wewe umelala, wakati Mungu wako ni mkuu na ana nguvu kuliko miungu yao. Sikiliza leo, kina Paulo walitoka kwenye jina la kuitwa wafungwa mpaka maadui zao wanawaita bwana zangu, Bwana, na kuwaomba msamaha, lakini waliingia gharama ya kusimama kwenye maombi ya dhabihu. Sema amen. Na iwe hivyo kwako leo. Mungu akupe nguvu. Roho Mtakatifu akupe nguvu. Pointi ya 13. Katika ulimwengu huu kuna mahali wanaoingia gharama ndio wanaovuka. Sikiliza leo. Katika ulimwengu huu, dunia hii, ulimwengu huu unaouona, unaoendeshwa, kuna mahali wanaoingia gharama tu ndio wanaovuka. Sasa rudi kusoma Matendo hii 16 mstari wa 22 mpaka 34. Kuna mahali pale maandiko yanatuambia hivi, wafungwa wakati wakina Paulo wanaomba, wanamsifu Mungu, wafungwa wengine walikuwa wanasikia kina Paulo wakisali usiku wa manane, lakini wao hawakujisumbua kuungana nao.
Kwa hiyo wewe simama kwenye maombi, kisikusumbue wale wanaolala. Wewe si umeijua kweli? Simama. Wale wafungwa wengine wale walikuwa wanasikia neno la Mungu linasema. Sasa kilichonishangaza ni hiki, na ndio maana nimeipata hii point. Gereza lilipofunguka, waliotoka ni wakina Paulo tu, na gereza liko wazi. Kwa sababu gani wapendwa? Waliingia gharama, wafungwa wengine walibaki ndani. Sikiliza kanisa, kabla hujaanza kumsengenya mtu kwa habari ya baraka zake na vipawa vyake, hebu angalia gharama anayoingia kwanza katika kuutafuta uso wa Mungu wake. Kwa sababu siku hizi kuna roho ya usengenyaji imeingia kwa watoto wa Mungu. Yani ni kwamba mtoto wa Mungu yoyote eti akionekana ana utajiri tu, akionekana ana mafanikio tu, mtoto wa Mungu akionekana ana mafanikio anaambiwa yeye ni Freemason. Anaambiwa utajiri wake kaupata kwa shetani. Yaani kabla hujamnyoshea mtu kidole hivyo, niko hapa kukwambia hata Mungu katika Kristo Yesu anawatajirisha na kuwainua watu wake wale wanaoingia gharama ya kumtafuta yeye usiku na mchana. Na hichi kitu sijakitunga. Hichi kitu Bwana Yesu alituambia. Jamani kanisa, tumesahau. Tumesahau. Kwa hiyo kabla hujaanza kumsengenya mtu amefanikiwa sijui nini nini, angalia gharama anayoingia. Hao wafungwa wengine wangeweza kuwasengenya kina Paulo, lakini wakati huo wenzao wana struggle usiku wa manane. Neno la Mungu linasema walikuwa wakiwasikiliza tu. Luka 18 mstari wa 17, Yesu ametuambia hivi, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Sema mchana na usiku. Usilie mchana tu, lia na usiku. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? Yesu anatuuliza. Alafu anajibu mwenyewe Yesu, nawaambia hivi, atawapatia haki upesi. Sema upesi. Ndio maana nimekwambia haya maombi ukitaka kuselele nini spidi ya majibu yako, fanya maombi ya dhabihu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata Mungu anawatajirisha watu wake wanaomlilia yeye usiku na mchana, anatupa haki zetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ingia gharama ya kumlilia Mungu mchana na usiku, akupatie haki yako tena upesi, yani kwa haraka. Amen. Haleluya. Nina imani unapata kitu. Point ya 14, sikiliza leo. Kuna milango na matokeo. Amen. Kuna milango samani. Kuna milango na makomeo ya adui yaliyoshika maisha yako, unatakiwa uamke usiku uyang'oe. Malango ya adui, makomeo ya adui. Unatakiwa uamke saa ngapi ndugu yangu? Mida ya dhabihu ung'oe. Katika Waamuzi 16 mstari wa 2 mpaka wa 3, neno la linawazungumzia watu wa Gaza. Watu wa Gaza wakamzingira, wakamvizia Samsoni usiku kucha. Sema usiku kucha. Penye lango la mji. Walisimama wapi? Kwenye lango la mji. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akang'oa pamoja na makomeo yake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha milima. Samsoni mjanja sana. Hawa adui zake wamekesha usiku kucha. Neno la Mungu linasema penye lango la mji wanamvizia. Neno la Mungu linasema kabisa wakamvizia Samsoni usiku kucha. Sasa Samsoni alichofanya akasema haina shida, hii mida ya kawaida mimi nitalala. Neno la Mungu linasema akalala hata usiku wa manane. Samsoni akasema mimi mida ya dhabihu lazima niamke. Usiku wa manane akaamka. Nyinyi mmesimama mnakesha, ngoja na mimi usiku wa manane na mimi nafanya mambo yangu. Akaamka usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku. Neno la Mungu linasema akashika milango ya lango la miji na miimo yake miwili akang'oa pamoja na makomeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha milima. Nipo hapa leo kukwambia hivi, una maadui ambao hawalali katika ulimwengu wa kiroho, wanakuvizia usiku kucha kama walivyomvizia Samsoni, na kila mlango unaotaka kupita wameufunga tena kwa makomeo, na wamepanga kabisa mashauri ya kukulinda usipite.
Hapa ndipo unashangaa maisha yako sasa. Kimwili kupata upenyo ni shida sana. Na hata huo upenyo ukipata, yani leo unapata hela, kesho sijui nani anaumwa huko, sijui mtoto kaanguka, sijui madude gani. Ndio hivyo, upenyo ukipata ni shida sana. Sasa neno hili kupe maarifa leo. Mida ya dhabihu ndio mida ya kufanya hii vita. Sasa nampenda Samsoni alivyowakomesha hawa. Amewakomesha kweli. Kwanza alikuwa na ufahamu. Hii vita ni ya maombi ya dhabihu. Hicho cha kwanza. Kama wewe leo Mungu anavyokupa ufahamu. Lazima niamke kwenye mida ya dhabihu. Aliamka saa 8 Samsoni na za usiku, akasema na lazima niamke nijitie nguvu kwa Mungu wangu, kwa sababu hata wao kuna kitu ambacho kinawapa jeuri. Kwa hiyo na mimi lazima niamke nijitie nguvu kwa Mungu wangu. Akaamka, akang'oa, akapata nguvu ya kung'oa yale malango na makomeo yake. Sema makomeo yake. Kuna malango wanafunga katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka utangulizi wetu, vitu vinaanzia ulimwengu wa rohoni vinashuka wapi? Mwilini. Walianza kukufunga rohoni, duniani ni matokeo tu. Asubuhi wanakuangalia tu kama kumbe ndio duka lake lishafilisika. Wenyewe walishamaliza toka juzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe duka linaanza moja moja, vitu vinapotea, lakini walishafanya. Sasa wewe unashtuka kwa sababu ulilala. Samsoni akang'oa yale malango, akang'oa makomeo, na aliponifurahisha zaidi akayabeba akaenda kuyatupa huko. Yaani kiasi cha kwamba huyu adui huyu hata akitaka kuyarudishia hawezi tena. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Akang'oa, neno la Mungu linasema akang'oa, akaenda huko kwenye kilima huko, tupa huko. Yaani hata wakitaka kurudisha hawawezi kurudisha kwa jina la Yesu. Na iwe kwako leo hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtoto wa Mungu, una mamlaka yote Bwana Yesu amekupa, ya kung'oa na kubomoa, ya kupanda na kujenga. Lakini unapenda usingizi, usipende usingizi sana. Hii haina maana usilale. Sikwambii usilale jamani. Usije ukaacha kulala ukaumwa. Neno la Mungu linasema hivi, hata neno linatuambia hapa Samsoni alilala, lakini alijua ipo mida hiyo, kuna mida hiyo lazima niamke, akaamka. Kwa hiyo lala lakini amka. Na wewe amka, ng'oa, haribu. Kuna vita hata ukikaa chini na kulia hautaona ushindi kamwe. Utalia wewe na kulia tena, kwa sababu umeshapewa mamlaka juu ya malango ya adui, uyatumie. Neno la Mungu linatuambia tuliojengwa juu ya mwamba ambao ni Bwana Yesu, malango ya kuzimu hayatatushinda, na hata uzao wetu utamiliki malango ya adui. Sasa tuna mamlaka tayari, lakini kanisa lazima tuwe na maarifa ya siri za ufalme wa Mungu tupate kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi ya 15. Kuna vita utavipitia au unavipitia vinakuhitaji uamke ufanye maombi ya dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kuna vita tu hapa duniani utavipitia au unavipitia sasa hivi. Umeshaomba sana, umeshafanya kila kitu, vinakuhitaji ufanye maombi ya dhabihu. Marko 14 kuanzia mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, hizi ni habari za Yesu. Wakati Yesu anapita kwenye dhiki hapa duniani, anapita kwenye vita hapa duniani, Yesu akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Baba, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi. Haya mambo yote ni usiku. Dhiki imempata Yesu, mwili wake unakataa kwenda msalabani, na anajua kabisa, ukisoma maandiko anasema nimekuja duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu, nife kwa ajili ya wanadamu, lakini adui ameushikilia mwili huu unakataa. Yesu anamwambia, Baba, kikombe hiki ni kikubwa sana, vita hii ni kubwa, ikiwezekana iniepuke Baba. Lakini akamwambia, si kwa mapenzi yangu bali ni kwa mapenzi yako. Sasa Yesu anataka na hao wanafunzi wake pia wajue kwamba anapita kwenye dhiki. Anawaambia, jamani, mimi moyo wangu ninapita kwenye dhiki jamani, kaeni hapa mkeshe muombe na mimi. Akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Akaja mara tatu Akawaambia, laleni sasa, mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi, ondokeni, twendeni zetu. Yule anayemsaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, na pamoja na makutano na marungu na mapanga, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi. Usiku huo huo Yuda anapanga vitu huko. Usiku huo huo huku Yesu anahangaika, Mungu nisaidie, Baba nisaidie, kikombe kiniepuke. Anaona dhiki kuu. Sasa niko hapa kukwambia, Bwana Yesu asingeomba je? Kwa sababu aliomba mara tatu, ile mara tatu ndio wakapata amani. Sasa akasema sasa nimeshinda, sasa mnaweza kulala, akawaambia wanafunzi wake. Kabla sijaanza kukueleza, nataka uone mambo yote haya yalifanyika usiku, wapendwa. Sasa tujitafakari mimi na wewe katika maisha yetu. Tuna mayuda wangapi wanaotaka kusaliti maisha yetu? Yaani tunawasaliti wangapi wapendwa? Kuna vikao vingapi vya makutano vinavyoshauriana kwenye giza kwa siri kutudhuru, kwa silaha na mapanga? Kumbuka wakati Yesu huyu anakesha usiku huo huo, na Yuda naye anakesha na hao wakuu wa Mafarisayo, makuhani, Wakabeba mapanga, marungu. Sisi tuna maadui kama hawa wangapi ndugu yangu? Wengi. Wengine tunawajua, wengine hatuwajui kabisa. Wengine wanajifanya ni marafiki, kumbe ni maadui. Kama Yuda alikuwa pembeni na mwa Yesu, tena mshika hazina, akamsaliti, basi uwe na uhakika hata sisi tunaowasaliti, lakini kwa nguvu ya jina la Yesu tunawashinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana wetu Yesu Kristo aliona hii dhiki inayotaka kumpata. Ona hatua aliyoichukua. Hakulala, alikesha wapendwa. Akakimbilia kwenye maombi. Aliomba mpaka akapata amani na ujasiri wa kuwaambia wenzie, yatosha sasa, laleni mpumzike. Maana yake ilikuwa ni kwamba tumeshinda sasa jamani, laleni mpumzike. Kumbuka wakati, na ndio maana nikakwambia saa nyingine Mungu anakuamsha, kuna vita usiku. Kama hujapata amani usilale, omba mpaka unaomba mpaka kuna mahali unasema sasa yatosha, sasa nilale. Unalala zako kwa amani. Kule umeshavuruga, asubuhi unaamka, kama adui yako ulimuona kwenye ndoto, mnapishana barabarani, msalimie tu kama kawaida, ushamshinda kule. Lakini wewe ukiwa unakazana tu, hamniwezi, hamniwezi, hawakuwezi, na kati usiku umelala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kanisa, amka. Sasa wapendwa wengi katika kati ya dhiki huwa wako hivi, kwenye dhiki kama hizi za Bwana Yesu. Yaani mtu anaona kabisa kama nilivyokuambia, moyo wake unamhangaika, hautulii, hauna amani, hata saa nyingine anaota kitu mpaka usingizi unakata. Maana yake Roho wa Mungu anakwambia amka, omba mwanangu, lakini mtu anadharau, anavuta shuka mpaka asubuhi. Akiamka asubuhi adui kasha kumaliza kabisa, yani kakumaliza maliza kabisa. Unabaki kusema bora hata maisha ya jana, kwa sababu jana ilikuwa bora kuliko leo. Jana ulikuwa huna hela ya ada, lakini ya chakula ulikuwa nayo. Leo umeamka hata chakula huna. Adui kasha kumaliza kabisa. Ulilala, adui akapata fursa ya kukumaliza. Sasa tuamke jamani, kanisa la Bwana Yesu, tuamke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa leo nitaishia hapa. Amen. Na imani umepata vitu vikubwa sana vya kukusogeza hatua nyingine kabisa. Nina ushauri kwa kanisa. Maombi ya dhabihu, ushauri wangu ni huu. Maombi ya dhabihu sio jukumu la mchungaji tu, wala sio jukumu la mtumishi tu wapendwa, wala sio jukumu la kikundi cha maombi. Maombi ya dhabihu sio jukumu la watu fulani fulani, sijui wenye vipawa sijui na vipaji fulani fulani, bali ni jukumu la kila Mkristo mwenye kiu ya kuishi kwa ushindi katika kila hatua ya maisha yake hapa duniani. Una kiu ya kuishi kwa ushindi, fanya maombi ya dhabihu. Sikiliza, Bwana wetu Yesu Kristo katika dhiki yake angetegemea maombi ya kina Petro. Nimekusomea hapo katika hilo andiko. Angetegemea maombi ya kina Petro na kina Yohana, angekwama, kwa sababu aliwaambia hivi, jamani rafiki zangu, mimi niko kwenye dhiki, hebu kaeni hapo mkeshe. Yaani alikuwa anamaanisha nibebeni kwenye maombi, lakini aliwakuta wamelala. Sasa wewe unayemtegemea mtumishi wa Mungu, unayemtegemea sijui nani nani, unayetegemea nani nani, Saa ingine na wao wanadamu wanalala. Kwa sababu aliwatarajia waombe, lakini aliwaendea mara tatu. Neno la Mungu linasema amewakuta wamelala, na ndio walikuwa watu wake wa karibu, wanajua siri zake. Wanajua kwamba huyo sasa anakaribia kupita kwenye dhiki. Lakini ushindi wa makesha wake Yesu, yeye mwenyewe alisimama, uliwaponya hata hao akina Petro. Niko hapa kukwambia maombi yako ya dhabihu hayatakuwa ya bure, kwa sababu umelitii neno la Mungu, umesimama kwenye hatua hii. Makesha yako yatakuokoa wewe na familia yako, yatawaokoa wengi. Maombi ya makesha yanaokoa mpaka mtaa, yanaokoa taifa, yanaokoa nyumba yako yote. Maombi ya dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Luka 12 mstari wa 39 mpaka 40. Neno la Mungu linatuambia, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Ukijua kwamba saa adui anakuja leo usiku, ungekesha, si ndio? Ushauri wa pili kwa kanisa, kuwa na kiu ya kulitii neno hili ambalo umelisikia, umelijua na halijakufikia kwa bahati mbaya. Ukiwa na kiu ya kutii, utaanza kabla ya kulala, utamuomba Roho Mtakatifu akusaidie kuamka, kukuamsha. Na Roho wa Mungu akiona kiu na kiu ya moyo wako, atakuwa anakushtua mida ya maombi ya dhabihu. Utashangaa unashtuliwa, siku nyingine mpaka unatingishwa kabisa hivi. Niko hapa ninaye kukwambia, mimi nilikwambia hata kisomo ya kwanza, mimi nilikuwa mlalaji namba 1. Kwa hiyo yote yanawezekana kwake aaminie. Ukiamini ukawa na kiu, lakini nilikuwa na kiu ya Yesu. Kwa hiyo kuwa na kiu ya kusimama, Roho wa Mungu atakuamsha. Na kama husumbui watu, weka hata alarm. Kama tunaweka alarm kutuamsha kwa mambo mengine, itakuwa ni mambo ya Mungu jamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi ya dhabihu yatakusaidia sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu atakusaidia kuamka, lakini lazima uwe na kiu. Mungu anamtafuta mwenye kiu, na hii kiu unaipeleka wapi? Kwa Mungu. Mungu ataona kiu yako, na kila aliye na kiu na aje kwangu na anywe. Ukienda kwake atakusaidia. Nitaishia hapa katika somo hili la umuhimu wa maombi ya usiku. Mungu ametufundisha kwa kweli, tumejifunza. Roho wa Bwana ametufundisha na tunamshukuru. Roho Mtakatifu ananisukuma kufundisha kitu kingine. Kwa hiyo nitafundisha tena kitu kingine kwa hili somo, kwa season hii, kwa wakati huu nitaishia hapa hii sehemu ya pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pitia sehemu kwanza, pitia sehemu ya pili, hutabaki kama ulivyo. Basi tuombe. Baba, nakushukuru kwa maana ukikusudia jambo lako lazima liwe. Nami Bwana Yesu ninaachilia damu ya Yesu juu ya kusudio lako, juu ya wewe kuliachilia neno hili juu ya kanisa lako la sasa, kizazi hiki cha sasa. Damu yako Yesu ikatembee. Roho Mtakatifu wa Mungu kalisimamie neno hili. Uliyesema upo kuliangalia neno lako upate kulitimiza. Mungu mwenye nguvu, ukalitimize kwenye maisha yetu, ukalitimize kwenye kila eneo la maisha yetu Baba, kwenye kanisa lako, kwenye familia zetu, ukalitimize kwenye miji na mataifa yote Bwana. Neno hili Bwana Yesu nazidi kulifungulia njia, malaika zako wakalibebe usiku na mchana Baba. Sante kwa kuwa tumesikia, sante kwa neema hii ya kutufundisha. Jina lako libarikiwe. Sante kwa uponyaji ambao Bwana unatembea sasa kupitia neno lako. Sante Bwana Yesu, umewainua walioinama. Sante Bwana Yesu, umewaponya. Sante Yesu, kwa maana kila atakayeliitia jina lako nyakati za dhabihu atauona wokovu wako, kwa kuwa umeahidi, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa muokoe kila mmoja Bwana, kila atakayelitii neno lako ili Baba, usimpungukie, usimwache Baba, ukakutane na haja za watoto wako kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu ninaendelea kusema Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya, amen. Mungu akubariki sana, na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145125. Damu ya Yesu ikufunike. Ninakupenda sana sana sana, na Yesu anakupenda zaidi. Kwa hiyo na wewe mpende Yesu, yatosha.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen.